Mheshimiwa Waziri wa Nishati, kabla ya mradi huu kujengwa, shule ilikuwa inapitia changamoto zifuatazo: kutegemea matumizi makubwa ya kuni na mkaa ambao hata upatikanaji wake ulikuwa ni wa shida na hatari kwa uhifadhi wa mazingira, na tena upatikanaji wake hupatikana kwa gharama kubwa. Ilikuwa ni vigumu kutoa huduma ya dharura kwa wanafunzi wagonjwa, na hasa unapohitajika msaada wa dharura wa kuandalia chakula au kuchemshiwa chai au maji ya moto. Mheshimiwa Waziri wa Nishati, ninapenda kuishukuru sana serikali kupitia wizara yako chini ya Mamlaka ya Umeme Vijijini REA kushiriki kikamilifu katika kukamilisha mradi huu wa biogas ambao leo umefika kushuhudia maendeleo ya mradi huu.
Kwa hiyo nimekuja hapa shuleni kwa sababu biogas ni moja ya majawabu. Sasa shule hii ni mfano kwa sababu tulifunga hapa biogas, lakini ni muda mrefu. Nimeambiwa mwaka 2011, takriban zaidi ya miaka 10 sasa, na nimeambiwa ina changamoto kutoka katika risala yenu. Nimekuja hapa kuona mfano kama tunaweza kufanya kitu kama hiki kwenye mashule na taasisi mbalimbali hapa nchini. Mwaka huu sisi serikali tumetenga shilingi bilioni 10.5 kwa ajili ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali katika nishati mbadala wa kuni na mkaa. Tumetenga shilingi milioni 500 zaidi kwenye kuhamasisha. Kwa hiyo mtaona kwa mara ya kwanza tumetoa uzito kwenye nishati ya kupikia. Mara nyingi hatutengagi fedha kwenye haya mambo. Mara hii kwa mara ya kwanza bilioni 10.5. Na katika hizo ndo tutatoa pesa za kuwasaidia hapa.